Hili suala la ufisadi ambalo linatamba katika taifa letu la Kenya, ambapo lazima mtu aweze kulipa fedha fulani, kiwango fulani, ndiposa aweze kuingizwa kwenye kazi. Ni suala la kudadafua sana na ni suala la kutililia mkazo sana ambalo linafaa kutolewa, haswa kiongozi ambaye utamchagua wewe mwezi ujao tarehe 9, ambaye atakuwa ni kiongozi mwenye hana ufisadi, ambavyo watachaguliwa hivi karibuni kutuongoza. Wewe kama mwananchi, ili uweze kuwa katika mstari wa mbele kumaliza ufisadi, lazima uchague kiongozi mwema ambaye ako na maono, vile vile hana ufisadi. Kuanzia cheo cha urais, ugavana hadi kile kidogo kabisa cha UMCA. Basi tariki yaja, tarehe yaja, ambapo kila mmoja ana nafasi ya kwenda na kupiga kura mahali popote aliko na kumchagua yule kiongozi anayemtaka. Usije ukalia baadaye, kwa sababu ukilia kesho makosa ni yako wewe mwenyewe. Ujiangalie sana sana kabla hujamchagua kiongozi yeyote yule. Usije pia ukajiingiza kwenye masuala ya kiufisadi kwa kupokea hela ambazo zinahusu ni zile ambazo zimepewa kwa ajili ya uchaguzi wa kuwachagua viongozi. Hivyo angalie sana, ukijiingiza kule basi miaka 5 utalia, utalia sana. Haya, nakutakia wakati mwema unapofikiria yule kiongozi ambaye wewe mwenyewe utamchagua. Sitakataa kila kiongozi ana uwezo, lakini ana maono? Haya, hilo ni swali ambalo unafaa kujiuliza wewe mwenyewe, jinsi ambavyo unafaa kumchagua kiongozi wako wakati ukifika. Sina mengi ya kuongezea, ila nawaomba Wakenya mahali popote mlipo, muwe katika mstari wa kwanza kuangalia hilo swala la ufisadi sana, ndiposa tuweze kukamilisha shida ambayo imetukumba katika nchi yetu. Asante. Viongozi ambao tutawachagua Agosti huu mwaka tarehe 9, ambaye atakuwa ni kiongozi mwenye hana ufisadi.